Hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kuambia huyu ni kipa bora. Anatuumiza. Huyu kipa anapopigiwa shuti mashabiki wote tunaumia. Mashabiki wote tunakuwa na wasiwasi. Hatumwamini. Hakuna shabiki wote wa Simba ambaye anamwamini huyu kipa. Brother, huyu hakuna kipa humu.
Sasa hamna kipa pale?
Huyu hamna kipa, huyu ni bosi. Huyu ni bosi, yani ni bigi amekuja kuchukua hela zetu. Huyu ni tapeli aliyechangamka. Kasari ni tapeli aliyechangamka. Brother, hebu ambaye mashabiki wote wa Simba ambaye anayemtegemea ukipa kwamba tuweza tukapata ubingwa, kipa kama huyu, huyo shabiki mimi nitamshangaa sana kabisa. Huyu sio kipa, huyu ni bosi amekuja kuchukua hela zetu, ni tapeli aliyechangamka.
Shida ni kipa, shida ni safu ya ulinzi.
Unajua kuna namna fulani mabeki wetu wanajitahidi. Unaweza kuona kama yule Ismail Toure jana akacheza vizuri, unaweza kuona jinsi alivyokuwa anadhibiti yale mashambulizi. Lakini unapomzungumzia Ukasari, brother, mashabiki wote wa Simba anatumiza. Hebu ifike wakati kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Kwa hiyo mmemkumbuka Pimpin kama?
Kabisa, bora uwe na Pinpin Kamara mbovu ama anayeumwa mgonjwa kuliko kuwa na huyu Kasari mzima kabisa. Huyu kipa anatumiza, afai kiwango chake akifaili kucheza hata Mtibwa. Ni kipa ambaye yani sijui tumemtoa wapi. Mimi nilimuona kiongozi mmoja anakwambia Pinpin Kamara tutaagana naye, tutabaki na Kasari. Wewe ana maslahi naye huyu 50 kwa 50. Kwa sababu haiwezekani ukatuambia huyu ni kipa bora wakati tunaona kabisa ukipa uwezo wake mdogo. Huyu ni bosi ambaye amekuja kuchukua hela zetu. Jambo kama hili mimi siungi mkono brother. Unapoizungumzia Simba, hamu yetu si kuchukua ubingwa. Uwezo ukapata ubingwa ukiwa na bosi na namna huyu, ukawa na Kasari anaitwa Jibril Kasari, ni kipa mbovu. Huyu ni kobisi aliyechangamka.
Kwa hiyo ni tuzo ya kipa bora ndani ya Simba
katika mwaka ambao timu yangu imepata kipa mbovu, basi mwaka huu. Na ndio maana kama nilivyosema awali, ni heri tuwe na Pinpin ambaye ameumia. Pinpin mgonjwa tutamvumilia. Pinpin akae tu, hata kama kaumia adakie kwa mkono mmoja tu mara 100 kuliko huyu Kasari. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, kiongozi ambaye anayempigania huyu Kasari, huyu sio mwana Simba. Huyu yupo kwa maslahi yake binafsi. Huyu ni bosi ambaye amekuja kuchukua hela zetu.
Sasa maana baada ya ushindi wa jana tumeona wengi wanasema Elie Mpanzu amezaliwa upya. Yule ambaye alikuwa anamhitaji Elie Mpanzu ndio huyu sasa. Kwa kweli unamzungumziaje mara baada ya kufunga goli la jana?
Unaponioji mimi nimenyoka. Kwenye nyeupe tusemeni nyeupe. Mpanzu of course anatuumiza. Jana nimeona mashabiki wenzangu wengi wanailalamikia ile penalty. Kwangu mimi ile penalty Mpanzu alidrive, aliruka kabisa kabisa. Huu ni kweli mchungu ambao mashabiki wengi wa Simba wanashindwa kuelewa. Brother Mpanzu, hebu tumwambie ukweli. Mpanzu inabidi abadilike. Mpanzu ana ubinafsi. Kuna nafasi za kutoa pasi lakini Mpanzu anataka kwenda kufunga. Anaangalia sana mpira. Mchezo wa kisasa ndio maana huyu nani huyu Starboy Allan Okello anazidi kuwa bora. Na ndio maana Okello anafunga magoli mengi. Nafasi ambazo za kumpasia mwenzake, lakini Mpanzu anazidi kuangania mpira. Mtu ambaye alituangusha jana tusipate magoli mengi ni huyu Mpanzu. Na anavyoongea hivi mashabiki wenzangu wengi watanijia juu, lakini kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Mpanzu tuonekana tumseme ili abadilike. Mpanzu anatuangusha.
Libasse Gueye unamzungumzaje?
Libasse Gueye jana amepiga, naona goli la pili ile. Of course goli muhimu. Lile goli kwetu muhimu, tumepata pointi 3. Ametubeba. Na maana anasema hawa wachezaji bora tuliokuwa nao, of course hao watatulipa. Hawa ni wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5. Brother, jana tumepata pointi 3. Lakini ukiniuliza mimi naona kama ni maigizo tumeyafanya.
Maigizo yale?
Kabisa ni maigizo. Kwa sababu si tunashinda na wao pia wanashinda. Si jana tumeshinda 2-1, lakini wao juzi wamempiga Mashujaa 2-0. Maana yake nini? Tunachokifanya sisi na wao wanafanya. Na ndio maana nakwambia ushindi wa jana mimi naita maigizo. Ushindi wa jana mimi siwezi nikafurahia. Na nitashangaa nikimwona shabiki wote wa Simba mwenye akili timamu anafurahia ushindi wa jana. Hauna faida na sisi.
Lakini kwa wanaosema kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanalalamika kwamba timu ya Pamba Jiji kuna wachezaji muhimu jana hawakutumika. Kwa sababu gani?
Brother, ukiniuliza swali kama hilo unanigombanisha na mashabiki zangu wa Simba. Kevin Nasho.
Yule ni mchezaji ambaye tayari wana Simba ni mchezaji wetu. Ni bado swala la muda tu. Of course kuna baadhi ya wachezaji Simba sisi pale tushafanyaje? Tushawasajili. Na ndio maana nakwambia ni ngumu kuona wachezaji wamecheza. Ilikuwa in favor kwetu, lazima wale wachezaji wasicheze ili tuweze kupata matokeo. Na nakwambia huko usiende, mlango usiufungue, funika kombe mwanaharamu apite. Tumepata pointi 3, hii ni kongole wote kwa wana Simba. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia ushindi wa jana ni sawa na maigizo. Kwa sababu sisi tumeshinda 2-1 na wao wameshinda, tulichokifanya na wao wamefanya.
Lakini kwa wanaolalamika kwamba marefa jana hawakutenda haki, wewe unalizungumzaje?
Hebu kwenye upande wa refari hawana baya. Marefa wamenyoka. Marefa wamenyoka kabisa. Unaweza kuona kila siku tuna walalamikia marefa. Lakini yule refa jana ni Mabena eh? Of course kapambana, kaonyesha vizuri. Na ndio maana nakwambia fuatilia mechi zote. Refa anapotenda haki, mashabiki wenzangu watatoka kumlalamikia yule refa. Jana kwani ushindi hatujapata? Ushindi tumepata. Ile ya Mpanzu ile sio penati. Unaweza kuona Mpanzu aliruka kabla ya mpira, kabla hajaguswa. Hebu urejea kwenye marejeo. Na ndio maana nakwambia ama refari kuna wakati fulani wakifanya vizuri kama hivi tuwasifie. Ana baya. Mabena apepewe.
Bwana. Lakini kwa namna unavyotazama mbio za ubingwa kwa kweli unazionaje sasa? Unaona Simba anashinda mechi zake, Yanga anashinda mechi zake. Lakini nyie mnafanya maombi kwamba Yanga apoteze mechi moja hapo mbele.
Tunapofanya maombi ama tunapoomba kwamba mtani adondoshe alama, brother, wao si tunaomba na wao wanaomba. Mungu sio kwetu peke yetu. Mungu sio Asumani. Useme kwamba akupendelee wewe, brother. Mwaka jana hawa Yanga walichukua ubingwa kwa pointi almost pointi 1 kama sio magoli. Safari hii pointi 2. Mashabiki wote tulitegemea kwamba Yanga angedondosha alama juu ya Mashujaa. Lakini Yanga kaenda kumfunga goli 2. Tena ile mechi mimi niliangalia. Mashujaa alizidiwa kila idara. Unaweza kuona Julio alitutamanisha mashabiki wa Simba kwamba ataweza kumwazibu Yanga, anaweza kumzuia Yanga, lakini kilichotokea Mashujaa mwisho wa siku kafungwa. Na hii ni salamu kwa Julio kwamba afunge mdomo wake. Yanga anapoletea dharau na kuadhibu namna ile. Yanga anapoletea dharau na kujibu kwa vitendo. Hakuna timu yote ambayo unaweza kusema Yanga sasa hivi inaweza ikamsimamisha. Kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Wanasimba wengi matarajio yetu tumembakiza kwa TRA na Azam, lakini kwenye ukweli, hebu tuzungumzeni kweli. Hakuna TRA hawezi kumzuia Yanga, bado Yanga anakuwa bora. Unaweza kuona hata Azam naye. Azam tunasema kwamba ni tawi la Yanga. Na ndio maana nasema kwenye ubingwa hapa, kwenye ubingwa hawa Yanga bado wanakuwa bora zaidi. Yanga ana nafasi kubwa ya kuwa ubingwa zaidi yetu sisi.
Kinachokufanya uwe na imani hivyo ni nini?
Unaambiwa kila mtu ashinde mechi zake. Tupambane wana Simba. Hizi mechi zilizobakia 4 tushinde, tuwe na nafasi ya pili. Kabisa. Lakini kwenye ubingwa brother, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Kwa sababu sisi tunaomba na wao pia wanaomba, na Mungu sio mzee wa Sumani. Mungu anasikia maombi ya watu wote. Sisi tutashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Mtu anakuwa bingwa kwa magoli. Na kwa hata kwenye magoli nao wana magoli mengi. Wao wana magoli mengi zaidi yetu sisi. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tunapozungumzia swala la ubingwa hili, mimi ningeelewa ndugu zangu tungesubiria mwakani, lakini kwa msimu tunadanganyana.
Chama ameingia kipindi cha pili na hajaweza kufunga goli. Pengine unazungumzaje kwa wale ambao wanasema Allan Okello hawezi kupewa dhamana?
Chama hana ubavu wa kushindana na Allan Okello. Kwanza hii kiki ambayo tunampa sisi mashabiki wa Simba ya kumfananisha, yeye mwenyewe anashukuru kwa alipo. Kwenye kweli tuzungumzeni kweli, ndugu yangu wa Matole, unapomfananisha Allan Okello na Chama ni kunajisi, ni kukosea heshima mchezo wa mpira miguu.
Lakini wewe unamuona Chama akiwa na mwendelezo wa kufunga kama ambavyo kama kifanya.
Unapomfananisha Allan Okello na Chama ni sawa unapomfananisha Whozu na Diamond Platnumz. Bado mimi nitaenda na Whozu. Whozu kafanya mambo makubwa, kafanya mambo ambayo Diamond kashindwa.
Sawa, pacha sema tumalize na hili. Sasa hivi kuna wimbi ambalo linapita mtandaoni, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamlalamikia mchambuzi Hans Rafaeli kwamba anajaribu anatoa taaruki ndani ya klabu ya Young Africans kwa maana ya kuongea kwamba usajili sijui kuna sajili fulani, tetesi fulani za usajili lakini ambazo sio za ukweli. Kwa kweli unazungumzaje kwa wale ambao wanalalamikia kwamba aache kuzungumzia maneno kama haya?
Huyu Hans Rafaeli mwanzo alikuwa anakuja vizuri tu. Katika wachambuzi bora ambao walikuwepo namba 3 huwezi kumtoa yule Hans Rafaeli. Lakini ghafla tumeona watu wa mpira amebadilika. Hans Rafaeli naye sasa hivi kawachawa. Hans Rafaeli sasa hivi watu ambao tulikuwa tunamwamini hatumwamini tena. Sasa hivi kila mimi kutajia wachambuzi wangu bora, Hans Rafaeli hayupo. Of course Hans Rafaeli anatumika, na ndio maana nasema aseme na njia zake. Haiwezekani ukaanza kutoa habari za uvumi. Usajili, dirisha ya usajili imefungua, yani kwamba mambo ya usajili bado watu hawajaweza kuzungumza, lakini yeye anazungumza anapata wapi hizi taarifa? Lengo ni nini? Kuamua kuitoa katika focus ndugu zetu Yanga. Of course ndio na sisi tunavyopenda. Kama shabiki wa Simba tutamfurahia wewe Hans Rafaeli, lakini kwenye kumwamini inawezekana mtu akawa anapenda unachokifanya lakini asikuamini. Na ndio maana nasema huyu Hans Rafaeli kama anatumika, sisi watu wa mpira hatuwezi kumkubali. Hans Rafaeli hafai tena kuwa mchambuzi, kashakuwa chawa Kabisa.
Chawa kabisa.
Mwanzo alikuwa anakuja vizuri lakini kapotea. Na mimi ninavyomuona anapotea huyu. Na nitumie fursa kwamba mashabiki wote wa timu yangu, hususan hata mashabiki pia wa Yanga. Huyu hafai katika wachambuzi ambao wa ovyo ni huyu. Huyu ana tofauti. Ana tofauti na yule nani yule wanamuita Jambia, si Huruma, si nani. Wote hawa washakuwa machawa, hafai. Hawa ni watu wa bahasha.
Lakini kwa hizi tetesi ambazo anazitoa yeye zinaweza zikaiondoa Yanga katika leli labda.
Kwanza tetesi anatoa tetesi za uongo. Hizi tetesi anazitoa zote za uongo. Hans Rafaeli hakuna tetesi ambayo aliyotoa ikawa ya ukweli. Nitajie tetesi moja. Si ndio huyo alituambia sisi mwaka juzi yule alituambia tunamchukua Manzoki, alikuja Manzoki. Si ndio huyu Hans Rafaeli alikwambia kwamba tunampata Pacome Simba. Pacome kaenda Simba kaenda Yanga. Na ndio anasema huyu sio mchambuzi.
Alisema Fei anakuja Simba.
Alituambia hata kuja upande wa Fei, alituaminisha hapa. Mashabiki wa Simba mpaka tukachapisha jezi za Fei. Tukaandika kwamba Fei Toto anakuja Simba. Wengine tuliapa. Nimeona jamaa mmoja yule wa kule wa station yule. Alijimaliza akasema Faisal Salum anachezea Simba, alichezea Simba. Na anasema huyu Rafaeli hafai. Huyu Hans sasa hivi kashakuwa mtu wa bahasha. Mashabiki wote huyu tumpuuze, tuachane naye. Ana njaa, aseme na njia zake. Ifike wakati kama una njaa useme na njia zake. Hafai.
Basi nikushukuru sana.
Asante.